Kaomba huko. Yesu aliyeweza kumfufua Lazaro aliyekufa siku 4 alishindwa kumwamsha Petro kwenda kuomba. Maana yake ni nini? Usingizi ni noma kuliko mauti. Kwa hiyo ukiweza kushinda usingizi, umeshinda mauti mbalimbali. Kanisa la Mungu Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu Bwana asifiwe. Ya, mambo mengi yanakufa si kwa kurogwa, ni watu wanavuta miguu kufanya mambo, wanafanya taratibu sana, wanapenda kulala sana. Kulala ni muhimu, lakini kulalalala ndio haifai. Kwa hiyo jitahidi kwenye maisha yako ushinde usingizi. Haleluya. Okay. Tunajifunza kuhusu misingi ya kutafuta na kupata, na tulianza kuangalia msingi wa kwanza jana. Sitarudia kwa sababu ya muda wangu, nataka nikimbizane nifike mahali fulani, ambao ni neno la Mungu. Tukasema neno la Mungu lina uwezo wa kulipa gharama za kutafuta. Tukaona Biblia inasema ya kwamba Luka 15:8-9, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Ni mtu amepoteza shilingi, ni mwanamke, ili aione anawasha taa, anafagia nyumba, lakini pia anakuwa na bidii. Akishafanya haya mambo matatu, anakuwa amelipa gharama ya kutafuta. Kwa hiyo anakipata anachokitafuta. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta, kuna gharama za kulipa. Gharama ya kwanza ni kuwasha taa. Gharama ya pili ni kufagia nyumba. Gharama ya tatu ni kuwa na bidii. Na tukaona namna ambavyo neno la Mungu linaweza likalipa gharama ya kuwasha taa. Tukaona jana kuwasha taa maana yake ni kuwa na taarifa sahihi za utafutaji. Namna ya kutafuta, utafute wapi, wewe ni nani unayetafuta, ujielewe vizuri wewe mwenyewe. Kwa hiyo tukaona hiyo jana. Lakini leo nataka tuangalie gharama hii ya tatu. Gharama ya pili. Sorry, gharama ya pili. Nataka tuangalie gharama hii ya pili. Oh. Ni siku kuu, siku ile bado ya kwa Bwana kiini cha raha ya.
Tunataka tuangalie gharama ya pili, alafu na ya tatu, alafu kesho tuangalie jambo jingine. Kwa hiyo nitaomba unisikilize vizuri na utabarikiwa, na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Gharama ya pili ambayo mtu anapaswa ailipe ili aweze kupata anachokitafuta ni kufagia nyumba. Kama mwanamke huyu ameangusha shilingi, kapoteza shilingi, ile shilingi imedondoka, iko ndani ya nyumba yake, amewasha taa. Mara baada ya kuwa amewasha taa, bahati mbaya ile shilingi imedondokea kwenye makaratasi, imedondokea kwenye uchafu. Hata kama taa itakuwa imewaka, bado ile shilingi hawezi kuipata kwa sababu shilingi imeenda kwenye uchafu. Kwa hiyo njia ya pili ambayo anapaswa ailipe ili aweze kupata anachokitafuta, lazima kufagia nini? Nyumba. Tuseme kufagia nyumba. Ongeza sauti yako, kusema kufagia nyumba. Kufagia nyumba maana yake nini? Kufagia nyumba maana yake ni kuondoa vizuizi vya utafutaji. Unapokuwa unatafuta, kuna vizuizi vinakuwepo, kuna mambo yanakuzuia, kuna watu wanakuzuia, kuna mazingira yanakuzuia. Kwa hiyo ili uweze kupata unachokitafuta, lazima pia kushughulika na vizuizi vinavyokuzuia usipate unavyovitafuta. Kwenye maisha kuna vitu tunatafuta, lakini kuna vitu vinatuwekea ukuta kutuzuia tusipate tunavyovitafuta. Saa nyingine inaweza ikawa ni tabia yako tu ndio inayokuzuia. Kuna tabia fulani unayo imekuwa ni kikwazo kwako. Saa nyingine anaweza kawa ni mtu, kuna kiongozi wako anaweka uzibe, anaweka weusi. Kwa hiyo ili upate lazima umfyatue kwanza ndio upate unachokitafuta. Saa nyingine inaweza ikawa labda ni miungu kwenye eneo, au ni mizimu kwenye eneo mahali fulani, ama ni wachawi, ama ni waganga, ama ni wasihiri. Au saa nyingine ni ugonjwa. Kuna mtu yuko hapa, kuna kitu hapati ni kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa ambao anakuwa nao. Mimi nakumbuka, sitasahau kwenye maisha yangu, kipindi kile nataka kuoa, nimeenda ukweni sasa kwa ajili ya kutaka kuoa. Kati ya changamoto kubwa niliyokutana nayo, nilipelekwa hospitalini kupimishwa magonjwa yote. Yaani nilipimishwa magonjwa yote, kuanzia sikoseli, si nini nini. Bahati mbaya nikakuta nina amiba. Nilipimwa mpaka urefu. Yaani ila wazazi mnaoozesha binti zenu mtuhurumie jamani. Yaani nikapimishwa mpaka urefu, yani urefu wangu ni nini, nikapimwa malaria yani. Sasa malaria hata kama sina sintapata tu. Pimishwa pia yani I say. Kwa kumbe kuna ugonjwa labda fulani ambao wao wanafikiri labda ningekuwa nao kwa ugonjwa huo labda siruhusiwi kumwoa binti yao, si ndio? Si ndio? Kwa kumbe unaweza kuwa kuna kitu unatafuta ila tu ugonjwa fulani ukakukwamisha. So kuna watu, kuna vitu hawapati kwa sababu ya ugonjwa. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye akanipa ushuhuda. Akanipa ushuhuda fulani. Sasa sitaki kuongelea ule ushuhuda, ila niongee tu hapo kwenye kipengele hiki. Ni binti alikuja, alimuomba amsaidie kutafuta kazi. Halafu na ile kazi inabidi afanye kwenye benki fulani. Afanye miezi 6 kwanza ya mwanzo, baadaye ndio wamconfirm apate ajira ya moja kwa moja. Sasa yule binti alipokuja, jamaa akaenda akamtafutia hiyo kazi akapata. Lakini baadaye yule binti akamwambia yule mtu kwamba nina mimba. Ana mimba, na mimba si mwezi mmoja, miezi miwili. Yule jamaa akamshauri akamwambia, kama unataka kupata hii kazi, kama unataka kupata hii kazi, hawa watu ni wafanyabiashara, toa mimba. Akamwambia kwa sababu hawa watu ni wafanyabiashara, utafanya miezi 6 hapa ya awali, ukimaliza hawawezi kuconfirm.
Wa kuajiri halafu akupe tena miezi mitatu uende maternity, halafu atafute gharama tena ya kutafuta mtu mwingine. Haiwezekani. Huo ujinga hawezi kufanya. Hawa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo ili wakuconfirm upate hiyo kazi, akamwambia fanya hicho kitu. Okay, sitaki kuendelea sana kule mbele ilikuwaje, maana unapenda umbea sana. Ila nataka uone. Nataka uone kuna hali fulani, kuna kitu fulani kinaweza kikakuzuia usipate kitu fulani. Ni kweli unatafuta shilingi, ila shilingi ipo kwenye makaratasi. Kwa lazima uyaondoe yale, uyafagie. Ndio maana huyu mwanamke alipaswa afagie nyumba. Kwa kwenye maisha kuna vitu vinatuzuia kupata vitu fulani fulani. Kuna kitu unatafuta lakini huwezi kukipata kwa sababu kuna kitu kinakuzuia. Kuna katabia unako kanakuzuia. Watu wanakuogopa. Yaani wakikuangalia huyu hapana, huyu hapana. Siku moja nimeenda kutembelea mateja kwa ajili ya tulikuwa tumepeleka msaada kwao. Tukaanza kuongea nao. Sasa mmoja akaniambia, unajua mchungaji, sio mimi kwamba mimi nataka kuendelea na kutumia haya madawa. Shida mchungaji, mimi nikirudi nyumbani changamoto. Mimi akaniambia kuna siku mimi kabisa niliamua niache mambo ya bangi, niache wizi, niache madawa ya kulevya. Nikaamua kabisa, nikaamua. Lakini niliporudi nyumbani kwetu, nimefika tu hivi, mama anawaambia watoto wadogo zangu, fungeni milango, wekeni masufuria ndani, huyu jamaa karudi hapa. Yaani kwa yani sasa ile nafika naonekana kama ni mwizi, kama ni jambazi. Watu wanaanza kukimbizana, wanafunga milango, wanafanya. Sasa nikaamua tu nirudi niendelee kupuliza na kupiga vitu. Sio kumbe anaye anatafuta kuacha kutumia madawa ya kulevya. Anapambana aache. Ila shida ni kwamba kuna kitu kinamzuia. Akirudi kwenye jamii yake haimpokei kama jinsi ambavyo yeye ameamua kuwa. Kwa hiyo inabidi tena arudi alikokuwa. Kwa kuna namna ambavyo kuna vitu tunatafuta, lakini kuna vizuizi. Anaweza kawa ni mtu, unaweza kawa ni uchawi, unaweza kawa ni uganga, unaweza kawa ni ugonjwa. Unaweza kuwa unapambana, kuna fitina ilishatengenezwa. Unajitahidi sana, unapambana, kuna fitina ilishapandwa. Unasema labda mchungaji huyu akiondoka, akija mchungaji mwingine mambo yatakaa sawa. Na mchungaji mwingine akija naye anapewa ile fitina. Kwa ile fitina inakuwepo tu, inakuzunguka. Kwa unachokitafuta kumtumikia Bwana huwezi, kwa sababu kuna kitu kinakuzuia. Kuna maneno yalitengenezwa yamekutangulia mbele yako. Unajitahidi kubadilike, uwe mtu mwema, lakini bado kuna kitu kipo ambacho watu wanacho kwenye akili yao, wanaamini wewe ni mtu wa aina fulani. Kwa unashindwa kupata unachokitafuta kwa sababu kuna kitu kinakuzuia. Ni maombi yangu kwa Bwana Mungu akusaidie, kila kizuizi kiondoke, nyumba yako iwe safi katika jina la Yesu. Sasa lazima tufagie nyumba. Sasa neno la Mungu lina uwezo wa kutusaidia sana kufagia nyumba. Kama kuna mambo yanayokuzuia usipate, kama kuna vitu vinakuzuia usipate, neno la Mungu lina uwezo wa kuviondoa. Waebrania 4:12 maandiko yanasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Sijui kama kuna kitu nakiona hapo kwenye huu mstari. Neno la Mungu lina uwezo wa kutenganisha. Nataka uone hapo kitu cha ajabu sana. Neno la Mungu lina uwezo wa kutenganisha kati ya viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Najua hutaamini kwa mstari huu, maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kupunguza uzito. Yaani kama mtu ana uzito umezidi, badala ya kwenda kufanya mazoezi, kuacha kula wali usiku na kula mboga mboga, neno la Mungu lina uwezo wa kutenganisha kati ya viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Je, una uzito umekuzidi? Eti huamini? Hauamini kwamba unaweza kutumia neno la Mungu kunani ku maintain mwili wako?
Unajua shida iliyopo kwenye jamii yetu, watu wanaamini sana mambo mengine, kwenye neno la Mungu wanasitasita. Ndio maana kuna mtu ukimwambia kwamba unaweza ukafufua wafu anakataa, lakini imeandikwa pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Na mimi kila siku nawaambia watu, mimi ninaamini katika kufufua wafu, naamini. Nawaambia kila siku, na kwa msaada wa Mungu mimi nimeshaombea maiti tatu mpaka sasa hivi. Maiti tatu mpaka sasa hivi nimeshaziombea, lakini nasikitika kutangaza ya kwamba hata moja hakuna iliyofufuka. Lakini sijakoma, kwa sababu imeandikwa pozeni wagonjwa, fufueni. Ile tu kwamba imeandikwa, mimi naamini. Sasa tuna shida ya kushindwa kuliamini neno, alafu kuna vitu tunaviamini. Na mimi kwa Wakristo na watu huwa naiona imani kubwa sana hospitalini. Unakuta ni mtu ni mgonjwa anaenda hospitalini, anakutana na daktari. Yule daktari alishawahi kupata mafundisho ya kujiajiri, akaambiwa angalia kazini kwako, fursa inayokuzunguka ujiajiri. Na daktari alipoangalia kazini kwake, fursa aliyoiona akasema ni kufungua banda la kuuza majeneza nje na hospitali. Kwa yule daktari amejiajiri, kafungua banda lake la majeneza pale nje ya hospitali, nje tu ya geti la hospitali ya Bombo. Bombo inaitwaje? Hospitali ya nini ya Bombo. Kafungua pale banda lake la kuuza majeneza. Halafu unaenda unaumwa, yule daktari ambaye ana banda la kuuza majeneza nje ya hospitali unamwamini kabisa na kuchoma sindano, unatega mkono kabisa unachoma na umetulia. Imani yako ni kali, hebu jipigie makofi. Imani yako ni kali sana. Yaani mtu ana mradi wa kuuza majeneza, anakuchoma sindano na umetulia kabisa na unamwamini. Sasa njoo kuliamini neno la Mungu. Biblia imesema neno la Mungu linaweza kutenganisha viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Amini sasa. Okay. Lakini neno la Mungu nataka uone hapo, lina uwezo wa kuzigawanya nafsi na roho. Linaweza pia wa kugawanya shilingi na uchafu. Linaweza pia wa kugawanya maroho ya familia na wewe, kwa sababu kuna maroho mengine yanakuzuia. Lina uwezo wa kutenganisha kati ya nafsi na roho, likakutenganisha wewe na mambo mabaya yanayokuzuia usipate. Linaweza kukutenganisha wewe na tabia mbaya. Neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kutenganisha vyovyote vile, ila lina uwezo wa kutenganisha kile kinachokuzuia usipate unachokitafuta. Neno la Mungu linaweza kukitenga na wewe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutakasa, kufagia nyumba. Ni kitu gani kinachokuzuia usipate unachokitafuta? Kuna watu wanatafuta lakini shida yao ni moja tu, hawajui kusave. Kila pesa akiipata inapotea, inapotea, inaisha, inaisha. Alafu anakuja mtumishi, naomba niombee, mimi sijui pesa, yani napataga pesa sijui inapopotea. Acha uongo, unajua. Watumishi wa Mungu, asije mtu kukwambia kondoo akwambie, yani mimi yani mtumishi naomba niombee, huwa anapata hela lakini sijui inapoteaje, inaishaje. Unajua inavyoisha, unajua. Ile 10,000 ilipokuwa kwenye simu ulijua iliishaje, unaelewa. Ulinunua bia mbili ni 2,000. Unajua. Kama umesahau, kaangalia miamala uliyofanya. Kaangalia miamala. We, kuna message mle, kama huwezi kabisa omba bank statement. Nenda benki uwaombe, uangalie kama umesahau, unaomba utaona ulimtumia mtoto fulani, na mchepuko katuma, utaona.
Kwa shida yako wewe haujui kusave basi. Na kiuhalisia ni kwamba wanaume karibia wote duniani hawajui kusave. Na mimi nikiwemo, haleluya. Yaani huyu alipooa akafanikiwa. Yaani kila alipooa yani ametulia. Alipata mtu wa kumfundisha namna ya kusave. Ila mafanikio alikuwa nayo tangu zamani. Pesa zilikuwa ni zile zile. Alikuwa anapata 300,000 vile vile. Ila baada ya kuoa akapata mtu wa kumsaidia kufanyeje? Kusave. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ndio maana vijana inabidi muoe mapema ili upate mtu akusaidie kusave. Mfano mimi hapa, mimi ni bilionea. Sina tu mtu akunisaidia kusave. Sina mtu. Siku moja kuna kitu nilinunua, anti yangu akaniuliza, sasa wewe umenunua kicha nini? Sasa wewe umenunua kicha nini? Sasa utakuwa na magari mangapi? Yaani wewe gari hii hapa, gari nyingine hii hapa. Haya, hii gari nyingine ya nini sasa? Sasa ndio nishanunua sasa. Ndio nishanunua. Kwa hiyo iko kuna kitu ambacho wewe kinakuzuia usipate unachokitafuta. Kiwanja unaweza ukapata. Shida ni kwamba hujui kusave. Lakini neno la Mungu lina uwezo wa kukutakasa. Kama ni tabia likaiondoa. Kama ni uchawi au ni mganga ama ni mtu. Kuna mtu yupo kazini kwako ndiye anayesababisha wewe usipate cheo kipya. Neno la Mungu linaweza likamtakasa likamuondoa pale. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Okay, Biblia inasema ya kwamba neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Kile ambacho kinachokuzuia usipate lina uwezo wa kukivunja vunja kipande kipande, likapasua pasua. Okay, ni kitu gani ambacho kinakuzuia usipate? Kama ni mizimu, kama ni wachawi, neno la Mungu linaweza likavunja vipande vipande. Kama ni mtu, kuna mtu anasimama mbele yako anakuzuia, neno la Bwana lina uwezo wa kumvunja vipande. Sasa shida yako wewe, umefundishwa waombeeni wale wanaowaudhi. Hata kwenye maombi tukisema tuwafyatue wanaokutesa, uombi kwa sababu gani? Wewe unajua imeandikwa waombeeni wale wanaowaudhi. Ni kweli, inapaswa tuwaombee wale wanaotuudhi, lakini Biblia haijasema aina ya maombi. Hata kuwafyatua pia ni kuwaombea, si ndio? Kwa aina ya maombi unachagua mwenyewe. Okay, nataka nizungumzie gharama ya tatu. Nataka leo nimalize hapa ili kesho tuende hatua nyingine. Nataka nizungumzie kuhusu gharama ya bidii. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa, akafagia nyumba, akatafuta kwa bidii hata aione? Gharama ya tatu ya kutafuta ambayo inaweza kulipwa na neno la Mungu ni bidii. Bidii. Kama unahitaji matokeo kwenye maisha yako, bidii huwezi kuitenga. Ndio maana mkazo wa neno la Mungu sio kufanya jambo. Mkazo wa neno la Mungu ili upate matokeo, lazima ulifanye jambo husika kwa bidii. Naomba unisikize vizuri hapa. Kama wewe ni kijana, ukae vizuri na mimi hapa. Kama wewe ni kijana uko hapo, ukinisikiza vizuri, ukitoka hapa maisha yako yatakuwa yamebadilika. Ninaomba unisikize vizuri. Mkazo wa neno la Mungu ili mtu apate matokeo huwa sio kufanya jambo husika. Biblia haitilii mkazo mtu kuomba. Sio mkazo wa maandiko mtu kuomba. Sio mkazo wa maandiko mtu kutoa sadaka, kwa sababu unaweza ukayafanya hayo yote na bado usipate matokeo. Mkazo wa maandiko ili mtu apate matokeo kwenye maisha yake, lazima alifanye jambo husika kwa bidii.
Na ndio maana msisitizo wa Biblia haupo kwenye kuomba. Msisitizo wa maandiko namtaka mtu aombe kwa bidii. Maandiko matakatifu yanazungumza, yanasema kuomba kwake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Huyu ni mwenye haki, lakini maombi yake ili yamfaidie, yalete faida, lazima aombe kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Naye Petro akaingizwa gerezani, nalo kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Yale maneno bila kukoma, bila kukoma, yale maneno kesheni, yale maneno daima, akamuomba Bwana daima, yale maneno daima, maana yake afanye maombi kwa bidii. Ndiyo mkazo wa Biblia. Hauwezi kupata matokeo kwenye maombi kama unaomba tu. Unapata matokeo kwenye maombi kama unaomba kwa bidii. Mkazo wa maandiko haupo kwenye kutoa sadaka, asikudanganye mtu. Na wala Biblia haisisitizi watu kutoa sadaka, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo na usipate matokeo. Anania na Safira walitoa sadaka lakini wakaharibikiwa, hawakupata matokeo. Lakini pia Kaini alitoa sadaka akaharibikiwa, hakupata matokeo. Kwa sababu gani? Mkazo wa maandiko, ili mtu apate matokeo sio kutoa sadaka, lazima atoe sadaka kwa bidii. Na ndio maana kwenye maandiko watu wote ambao waliwahi kupata matokeo ya sadaka hawakuwa wanatoa sadaka, no, walikuwa wanatoa sadaka kwa bidii. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua na mchaji wa Mungu, yeye pamoja na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sadaka nyingi, sadaka nyingi, na kumuomba Mungu daima, na kumuomba Mungu daima. Kornelio hakuwa anatoa sadaka, alikuwa anatoa sadaka nyingi. Ndio maana alipata matokeo ya sadaka. Kwenye maisha unahitaji bidii ili kupata matokeo ya chochote. Hakuwa anamuomba Mungu, alikuwa anamuomba Mungu daima. Palikuwa na mwanafunzi mmoja Yafa, jina lake Dorcas, tafasiri yake Tabita, yaani paa. Na mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa, alikuwa amejaa, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Dorcas hakuwa anatoa sadaka, alikuwa amejaa utoaji wa sadaka. Ndio maana alifufuliwa. Sasa wewe umejaa umbea. Mkazo wa maandiko sio kumtafuta Mungu. Unaweza kumtafuta Mungu na usimuone. Mkazo wa maandiko ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mkazo wa maandiko sio kuhubiri, sio kufundisha, sio kuonya. Paulo akamwambia Timotheo, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Ili mtoto wako aonyeke, umuonye kwa bidii. Shida iliyopo wazazi wa siku hizi, mnaonya watoto lakini sio kwa bidii. Junior ili asifanye kitu fulani, mtoto wako ili asifanye kitu fulani, unampa kitu fulani ili asifanye hicho. Hayo sio maonyo. Eti ili asilie unampa katuni, aangalie katuni ndio asilie. Huko sio kuonya, huko ni kubebisha. Eti ili asifanye hiki unampa hiki. Ndio maana kanisani ukija naye sasa akianza kukusumbua, ukimwambia tulia, hasikii, kwa sababu huna cha kumpa kanisani, utampa iPad yako. Ndio maana anakuaibisha kila siku, nyama tulia, mama niache mami. Unaibia kila siku kanisani. Kwa sababu gani? Nyumbani umuonyi kwa bidii, unamuonyea iPad na katuni, Tom and Jerry. Na ndio maana kizazi cha siku hizi, unajua shida ni moja.
Wazazi wa sasa hivi wamewekeza nguvu sana kwenye matunzo na sio malezi. Shida iliyopo ni kwamba wazazi nyie mmeweka nguvu mno kubwa kwa watoto wenu kwenye matunzo. Kuna tofauti kubwa kati ya matunzo na malezi. Kumpeleka mtoto shule ya bei mbaya ni matunzo. Kumpeleka kwenda kuogelea ni matunzo. Kumpa pocket money ni matunzo. Kumnunulia nguo hayo sio malezi. Malezi ni hiki unapaswa kufanya, hiki haupaswi kufanya. Hapo unapaswa kwenda, hapo haupaswi kwenda. Hayo ndiyo malezi, ni maelekezo ya vitu vya kufanya na vitu ambavyo hapaswi kufanya. Hayo ndiyo malezi ambavyo nyie hamfanyi hayo. Nguvu kubwa mmeweka kwenye matunzo. Sisi wakati tunazaliwa tuliambiwa usije kukanyaga kwa shangazi yako, mpaka tumekuwa hatujawahi kwenda, na sababu hatujuagi. Hatujuagi yani. Uliambiwa tu usiende pale, hatujui yani mpaka leo ukituuliza sababu hatu. Sasa wewe ulilelewa, sasa wewe sasa hivi umeweka nguvu kwenye kutunza. Kuna mambo hukai na mwanao ukamwambia, kuna vitu mwambia hapa hapa hivi hivi, humwambii. Eti ili asifanye hiki unampa hiki. Ili asifanye hiki unampa katuni. Mtoto analia analia, mami mami, iko hivyo. Mama Musa anaenda sokoni, unaamua kumlilia, unamfuata. Anachokifanya tu anageuka. Akishageuka endelea kulia. Endelea kulia. Endelea kulia. Endelea kulia. Sasa wewe watoto wako huwaonyi kwa bidii. Si unaambiwa si haki za watoto, si yaani umefundishwa vitu vya ajabu ajabu, si nini na nini. Biblia inasema hivi, mlee mwanao, si ndio? Haisemi umtunze. Kumtunza ni wajibu, utafanya, ila msitizo wa maandiko ni kumlea. Kumlea, hiki anapaswa afanye, hiki hapana. Ijumapili kwenda kanisani ni lazima aende, anataka ama hataki, aende. Sasa wewe unambebisha. Na ndio maana tunapata mabomu sasa hivi. Unajua iko hivi, ushoga ni kweli kabisa ni kuna ushetani, lakini kabla ya ushetani kuna mchango mkubwa wa malezi. Mtoto anapozaliwa anazaliwa na jinsi, anazaliwa na jinsia, huwa hazaliwi na jinsi. Ukizaa mtoto unamzaa na jinsia ya kiume au jinsia ya kike, lakini hazaliwi na jinsi ya kike ama jinsi ya kiume. Mtoto anapozaliwa anazaliwa na sex ama ya kiume ama sex ya kike, lakini huwa hazaliwi na jenda ya kiume ama ya kike. Mtoto kuwa mwanaume au kuwa mwanamke ni malezi anayoyapata ya kwanza kwenye jamii inayomzunguka. Kwa hiyo mtu anakuwa mwanaume kulingana na jinsi ambavyo anavyolelewa mwanzoni, lakini anapozaliwa ana jinsia tu, namna ya kuwa ile haiba ya kiume ama haiba ya kike anapewa na jamii yake ya kwanza. Ndio maana katoto kadogo ka kike ka miaka 2 miaka 3 kakionekana kako uchi, lakini ngoma ya kiume ikiwa ina miaka hiyo 4 5, junior anapita zake tu, wala hakuna anayemjali, hakuna anayemjali. Sasa junior ndio atakuwa hivyo. Kwa hiyo junior akiwa na miaka 30 akija nyumbani kwao kusalimia, atakaa pale sebuleni, kifua kiko wazi, manyoya yako nje, hana shida, amekaa tu pale, mama na baba, hana shida. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo alivyo tangu utotoni. Lakini mtoto wa kike hawezi kufanya hiyo kitu. Na ndio maana mtoto wa kike hata awe kichaa namna gani, aroge na wachawi 90 na ukichaa wake wote, kuna baadhi ya maumbile ya mwili wake huwezi kuyaona hata kama ni kichaa. Huwezi ona. Sasa Masarakurangwa Mwagasakatumbo arogwe awe kichaa, yaani kila kitu. Sasa ile jenda, ile haiba ya kiume na ya kike anapewa utotoni. Kwa hiyo unapomnunua mtoto wako yale mamidori wa kiume, matipa, magari, unaletea mdori wa magari, ndege, hapo ndipo unamfanya kuwa nani?
Mwanaume. Na huyu wa kike unapomletea midoli ya watoto, hapo ndipo unamtengeneza awe nani? Mwanamke. Ile haiba ya kiume mtu anapewa na jamii yake ya kwanza. Mtoto wa kiume mdogo akilia, nyamaza wewe, wanaume hawalii. Kwa hiyo anakuwa anajua wanaume hawalii. Kuna saa anapatwa na magumu kabisa, lakini sasa wanaume hawalii. Sisi tukiwa watoto, mtoto wa kiume unacheza, ukianguka pu chini, mama anasema msimwangalie. Unaachwa, unaamka, ukiangalia hakuna mtu anayekuangalia, unainuka unaendelea na safari. Ila aanguke binti yake mdogo. Pole pole mwanangu. Wa kike akianguka kashafuatwa hapo, kafutwa futwa. Ah, okay. Kwa hiyo anajua mimi ni wa kubembelezwa. Kwa hiyo mdada anakuwa anajua yeye ni wa kubembelezwa. Lakini mwanaume unajua vya kubembelezwa. Kwa hiyo malezi anacha. Sasa wewe una kijana wako wa kiume ana miaka 6, miaka 7, unalala kitanda kimoja. My honey, mami, daddy, my daddy, unambusubusu na naye. Na utengenezea bomu. Na ndio maana kuna makabila, mimi mpaka atokee shoga wa kabila hilo, dunia itakuwa imeisha kabisa. Unakutana na Masai shoga, Masai kabisa, Masai hamna. Hamna. Tutakuwa tumefika mbali sana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Hoja yangu ni kwamba kama unaonya mwanao ili upate matokeo ya kumuonya kwako, muonye kwa bidii. Paulo anamwambia Timotheo, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Kama unahitaji matokeo kwenye maisha, bidii ni kanuni. Unajua kanuni ni tofauti na nini? Kanuni iko hivi: yeyote ambaye anafuata kanuni anapata matokeo. 1 jumlisha 1 ni 2, hiyo ni kanuni. Hata kama wewe haujui ni 2. Ukishakuwa na nyumba ya kwanza, ukajenga nyumba ya pili, hata kama hujui kuhesabu, tumeshakuwa nyumba hizo, hata kama huzijui ni 2. Kanuni iko hivi: mwenye anayeokoka, aliyeokoka, anaenena kwa lugha, na ambaye hajaokoka, wakitumia kanuni matokeo wanapata. Mtu yeyote mwenye mkono wa mtu mwenye bidii utatawala, hata kama hajaokoka. Mtu akiwa na bidii anatawala. Sasa shida yako ni moja, wewe una urokore lakini bidii hamna. Kila siku jisikie vizuri, sijaamka leo siko vizuri. Sisi waka tunafanya kazi nyingi na hawa vijana. Kuna saa anakuambia nimechoka. Sasa fomu langu ni moja, tumechoka wote. Haya, nani sasa afanye hiyo kazi? Mimi kafara jana tulikuwa tuna kipindi usiku saa 4, wanasema tumechoka. Sasa nyewe mmechoka kuliko mimi. Nimeendesha gari kutokea Geita mpaka hapa ibadani asubuhi, nimehubiri baada ya kwani ibada, nimehubiri jioni. Sasa nikachoka sasa. Kama ni kuchoka tumechoka wote. Kwa hiyo tuendelee na kazi zote. Halafu issue nyingine pia najiuliza, haya nimechoka na nini sasa? Eti nimechoka na nini? Na gorofa hata hapa moja hapa Tanga sina. Sasa unachokaje? Yaani unachokaje? Una mke hauna, una watoto, unachokaje sasa hivi? Unachokaje sasa hivi? Unachoka una nini? Yaani mpaka unachoka una nini? Rafiki yangu, eti una nini mpaka unachoka? Eti nimechoka, una nini? Una kampuni hata ya una kiwanda cha simenti? Hakuna. Unachokaje? Ushawahi kumkuta mpiga debe amechoka? Eti hajaenda kazini amechoka mpiga debe. Au anaumwa na mafua. Mkono wa mtu mwenye bidii hii ni kanuni, ni formula. Kwa hiyo unapaswa uifuate. Na kwenye Biblia mkazo wa kupata matokeo ni kila kitu kifanye kwa bidii. Nani mahali popote ambapo kuna wajibu Mungu alisema mtu afanye, lazima alitilia mkazo wa bidii. Hata kusikiliza, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ndio wewe anza kusoma Biblia upya. Kila maelekezo ya Mungu hayako hivyo, kuna kamkazo yafanye kwa bidii. Sasa ndio maana watu wengi kuna mambo wameacha kuyatafuta kwa sababu yanahitaji bidii.
Yanahitaji bidii. Kuna kazi uitaki kwa sababu ile kazi inakutaka uamke mapema kwa bidii. Ufanye hivyo, wewe umeachana nayo. Kuna mazao siku hizi, kuna chakula sisi kina mama hawapendi kukipika, wanakikwepa kwa sababu kukipika kile chakula inahitaji bidii. Maharage sio kama dagaa. Ndio maana siku hizi wamama wa siku hizi hampiki maharage, mnapika eti nani, eti njegere. Hivi wewe njegere na maharage vinalingana? Unajua njegere zina ukijani. Wewe rafiki yangu, wali bila maharage ni kuharibu mchele. Huo ndio ukweli. Hakuna mboga duniani itafikia maharage, haipo. Kwa nini unayakwepa kuyapika? Yanahitaji muda kidogo, ukae nayo uyaangalie. Na wewe uwezi, ni mvivu. Yaani wewe uwezi. Njegere tayari iko tayari. Eti mi sipendi vya mchuzi, napenda vya kukaanga. Wewe kusubiria samaki achemke huwezi. Unapenda pika vya tayari. Eti njegere ulinganisha na maharage. Unajua maharage vizuri wewe. Kwa nini unayakwepa? Yanataka bidii. Zamani, sijui siku hizi, zamani sisi kule kijijini, kama mnakula maharage usiku, mkiivisha mchana, hamna kuzima mkaa, mnaongezea mkaa, mnaweka maharage. Ndio ilikuwa formula. Wewe unaweza, unapopenda kuzurura na miguu yako kutembea kwa mashosti unaweza. Eti njegere. Mimi nashukuru Mungu sisi tunakula maharage pale tulipo leo. Jana tumekula maharage na leo. Tuwapigie makofi wanaotupikia kule tuliko. Na wajue tu wali bila maharage ni kuharibu mchele. Afadhali pika ugali. Okay. Neno la Mungu lina uwezo wa kumbidisha mtu kwenye maisha. Kama kuna saa unakata tamaa, unachoka, neno la Mungu lina uwezo wa kubidisha. Kuna habari ya Luka sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hii habari ni nzuri sana, ninaipenda sana. Ninaipenda sana. Ni habari ya Yesu kwenye ziwa Genezareti, yuko anahubiri Injili asubuhi na mapema. Amewahubiria watu, amewahubiria watu, amewahubiria watu, na Petro alikuwepo pale. Kahubiri, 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 kahubiri. Petro alikuwa mahubiri ya Yesu hayaelewi kabisa. Petro anahubiriwa na Yesu lakini mahubiri hayaelewi kabisa. Kwa sababu gani? Petro alipewa hela na wakina mama ya samaki jana, halafu ile hela kashamtumia mwanae anasoma chuo kikuu cha maji, chuo cha maji. Mwingine yuko anasoma Sauti Mwanza. Halafu wale wa mama wameijia samaki zao asubuhi, ndio wamekutana na mahubiri, Yesu anawahubiria, halafu Petro samaki hakupata. Mahubiri utaelewa? Mahubiri utaelewa? Huwezi elewa, si ndio? Kwa Petro alikuwa haelewi mahubiri kabisa. Lakini bahati nzuri Petro alipopata samaki alijiongoza sala ya toba mwenyewe, akapiga magoti akasema, ondoka kwangu maana mimi ni mwenye dhambi. Mahubiri hayakuweza kumwokoa Petro, ila baada ya kupewa samaki Petro akaokoka mwenyewe. Ndio maana kwenye maisha kama kuna watu nawahubiria, wape samaki. Unajua kwa nini mume wako haokoki pamoja na mahubiri yako mengi? Unachomhubiria ni kizuri, shida ni matendo yako unaoishi nayo ndani. Yaani anaona kabisa huyu ni ndugu yake na shetani. Huku kanisani umeokoka vizuri, unapiga ndimi ndimi, misamiati migumu migumu, mpaka Roho Mtakatifu aelewe anatafuta kamusi na dictionary. Lakini jinsi unavyoishi na mume wako, ui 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 ui. Hata shetani akifika pale nyumbani, mume wako anamfungulia mlango, anamwambia shetani karibu ndani. Shetani mpaka anashangaa, anasema, je, wewe jamaa, watu wote duniani mimi wananiogopa, wewe mbona uniogopi? Anamwambia, nimewazoea humu ndani na dada yako, kwa hiyo karibu. Kwenye maisha kuna watu wanaokolewa kwa kupewa samaki. Haleluya, watu wa Mungu. Mpe samaki mume wako. Muonyeshe mapenzi, muonyeshe upendo. Hata kadhalika atajua huyu mke wangu ambaye Kivuruge. Sasa hivi amekuwa hivi. Huyo kanisa la mimi nitaenda kusali. Watendewa, kuna wadada wa kazi mnakaa nao, mnawaambia twende kanisani, anakuja tu, lakini kwa kweli ni kwa umemvuta. Ile ingekuwa ni hali yake kwa jinsi unavyomfanyia. Kwa sababu gani? Ushamlipisha girasi, alivunja girasi ukamlipisha 10,000. Kuna wokovu mzuri watu wanapata kupitia kuwapa samaki. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mimi na kijana wangu mmoja hapa, si nitamsimamisha, sio kama atakubali kusimama baadaye. Nitatoa ushuhuda wake. Mimi nilikutana naye Dodoma. Huyu kijana mtumishi wa Mungu nilikutana naye kwanza, alikuwa na mapete, amevaa mapete matano kwenye vidole. Kuna lipete la simba, si la nyoka, yaani mapete matano. Kijana fulani hivi yani. Kumbe jamaa alikuwa ashafanya bongo movie, alikuwa ana nyimbo zake kali za bongo flava. Lakini kitu ambacho mimi kilinivutia mpaka nikaanza kumuongelesha sana, nilimkuta alikuwa na simu ya torch, kitochi. Nikawaza huyu kijana smart hivi, kijana wa kileo anakuwa na simu ya torch. Nikamuuliza tangu lini? Anasema ana mwaka nayo. Nikamuuliza hauna simu nyingine? Simu ilipotea. Basi nikamwambia okay sawa, basi sawa. Nyumbani mimi nina simu, nilikuwa na simu Motorola, smartphone Motorola kabisa kutoka USA. Nikamwambia nikienda da nitakutumia. Okay sawa sawa, tukaongea hivyo basi. Tumekaa pale Dodoma, baada ya wiki moja ikafika sasa sisi tunasafiri tunakuja Dar es Salaam. Kumbe yeye kwao ni Chalinze. Akasema teacher, mnibebe twende wote, mnishushe nyumbani. Okay sawa twende. Tukaenda. Tumefika Chalinze akasema najua teacher nimewaza yani uje unitumie simu itakuwa kama milolongo mingi, naomba twende wote nikaichukue simu alafu mimi kesho nitarudi. Nikamwambia okay sawa twende. Tukaenda. Tumefika nyumbani pale, mimi nimempa simu, basi tumemaliza hivyo tukalala. Sasa ni usiku tayari, ni usiku. Tumelala. Kesho asubuhi wameamka pale, wamekunywa chai, mimi nimelala. Mchana tukala naye, usiku tukala naye, kesho yake mpaka leo tuko naye. Yeye ni shahidi, yuko hapa. Yeye ni shahidi. Mimi siye kumwambia yale mapete yavue, sijawahi. Sijawahi kumwambia. Lakini sasa hivi hana yani yuko vizuri. Mimi yeye ni shahidi, yani yeye ni shahidi. Hata kumwambia kwamba bwana hivi hivi hujavaa vizuri, sijawahi kumwambia. Sababu alikuwa na nguo zake hivi zimechanika chanika hivi, sijawahi kumwambia. Lakini sasa hivi hana wala hizo wala hana, ni mtu mwema, anafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Tumpigie makofi. Kuna wakati watu ili wamwamini Yesu uliye naye, wape samaki. Ongea na watu vizuri, wahudumie watu vizuri, ishi na watu vizuri. Kama unakaa na mdada wa kazi ama kijana wa kazi nyumbani, ishi naye vizuri, atamwamini Yesu wako. Sasa ni kweli kanisani tunakujua, lakini kule nyumbani pia wakushuhudia kwamba wewe yule kijaka, yule mama aliyefiwa na mume wake mtumishi wa Mungu alienda kwa Elisha akamwambia, Elisha, wewe unajua ya kwamba mume wangu alikuwa ni mcha Mungu. Yule jamaa aliacha madeni, lakini mke wake anajua mume wangu alikuwa ni nani? Ni mcha Mungu. Sasa kuna watu ni hapa ni wacha Mungu, lakini mume wako ama mke wako hajui kama wewe ni mcha Mungu. Na ndio maana kipimo kizuri cha utumishi kama unamtumikia Mungu ni watu wa nyumbani kwako kukuamini kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi mwaka jana ndo nimeamini mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu dada yangu ananifuata alinitumia sadaka, akaniambia, kaka, Mungu amenisemesha nikupe sadaka. Nikasema na wewe wewe unanijua mimi vizuri, tuliokuwa tunakimbia wote, tunapigana tukiwa watoto, tunafanya nini, na wewe unatuma sadaka. Basi mimi nimeitwa na Bwana. Haleluya, kanisa la Mungu. Okay. Nilikuwa nazungumzia tu hapo kuhusu Petro. Sasa Petro, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwakuta wakivua samaki, aliwakuta wakiosha nyavu zao. Akasema hivi, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Kawakuta wanaosha nyavu. Akawaomba ile boti yao atumie kuhubiria, wakampa, akatumia kuhubiri. Baadaye akawaambia watweke mpaka kilindini. Ule mstari wa 4.
Ule mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Nataka uone hilo neno, tusipate kitu. Na kumbe walienda kutafuta lakini hawakupata kitu. Maana ya kutokupata kitu, maana ya kwanza, tulipoenda kutafuta hatukupata kitu chochote. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, tulipoenda kutafuta tulipata, lakini si kile tulichokuwa tunakitafuta. Hapa aliposema hatukupata kitu, maana yake hatukupata tulichoenda kutafuta, ila tulipata vitu vingine. Unajuaje? Yesu aliwakuta wanaosha nyavu, na walipata magugu maji. Unaelewa eh? Walipata makopo. Unaelewa eh? Walipata makonokono na magamba, yale magamba ya konokono. Kwa sababu Yesu aliwakuta wanaosha nini? Kwa hiyo walipata, lakini si kile walichokuwa wameenda kufanyeje? Kutafuta. Wao walichokuwa wameenda kutafuta ni samaki. Ndio maana anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Hii kazi tumeifanya sababu tulichokitafuta hatukupata kitu. Na kwenye maisha kazi ya kuchosha, kama mtu umechoka na unatafuta kitu na haupati, unachoka zaidi. Wale wahubiri na waombaji wanaopenda mapepo wanaelewa vizuri. Kina Mchome hapa anapenda mapepo sana. Akiwa mhubiri amechoka, anaombea mapepo toka toka, afu hakuna pepo hata moja ambalo linalipuka, anachoka zaidi. Ila akipata pepo moja, aje, yaani kama alikuwa amechoka anapata nguvu, maombi yanaanza upya. Sasa hawa wamefanya kazi ya kuchosha, hawakupata kitu. Tumechoka, tumekata tamaa, mioyo yetu imeinama, nafsi zetu hatujapata kitu. Lakini Petro, Simoni akasema, lakini kwa neno lako. Oh, nilikuwa nimechoka, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, nitaenda mpaka kilindini. Kitu gani ambacho Petro kinampa nguvu ya kwenda kutafuta tena? Maana alitafuta mara ya kwanza hakupata kitu na amechoka kabisa, na muda wa samaki kupata ni usiku na sasa hivi ni mchana. Ni kitu gani ambacho kinampa nguvu, courage ya kuinuka tena kwenda kutafuta? Anasema ni kwa neno lako. Manake neno la Bwana linatubidisha. Kama mtu umechoka, umekata tamaa, nafsi yako imeinama, umechutama, unahitaji neno la Bwana. Likwambie unayaweza mambo yote katika yeye Bwana akutiaye nguvu. Likwambie mwanangu, mimi ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Nikwambie naam, ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya mwanangu, maana niko pamoja nawe. Gongo langu na fimbo vyangu vinakufariji. Nikwambie mimi Mungu ni wokovu wako, mwogope nani? Mimi Mungu ni ngao yako, mwogope nani? Hata watenda mabaya ujapokukaribia, wakule nyama yako, watajikwaa na kuanguka chini. Nikwambie nimekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Nikwambie nimeandaa meza mbele machoni pa watesi wako. Nikwambie Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Kila aliyechoka anahitaji neno la Bwana. Kila aliyekata tamaa akaamua kulala, akaamua kuviacha, akaacha kutafuta, akaacha kuomba, akaacha kutafuta msaada wa Bwana, anahitaji neno la Bwana. Neno la Mungu linabidisha. Niko na mahubiri yangu waga kuna saa nikichoka kuomba huwa anaweka ni mahubiri ya mtu mmoja, mhubiri alihubiri dakika 15. Somo linaitwa ni nguvu ya msalaba. Nikisikizaga yale mahubiri dakika 15 nishainuka. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linatubidisha. Akasema lakini tumefanya kazi ya kuchosha, tumechoka, lakini kwa neno lako. Na hii ndio sababu kwa nini unahitaji neno la Mungu kila wakati. Saa nyingine ni kama neno ni lile lile, lakini ndani yako kuna watu mnaishi hapo kwa sababu ni ya neno.
La sivyo mngekuwa mmeshaacha ndoa zenu, mngekuwa mmeshakimbia watoto wenu, mnaendelea kutafuta amani, unaendelea kuwa na, sio kwa kuna neno la Mungu unalisikia. Haujui tu, kuna namna unatoka ibadani unajisikia vizuri, huwa haujui tu kitu gani kimetokea, ila lile neno la Bwana limekutia nguvu tena. Kumbe unaweza ukaendelea. Kumbe unaweza ukapata matokeo. Kumbe na mimi ninaweza nikawa kama huyu mtumishi, naye alikuwa hivyo baadaye, asi Mungu kamweka. Kumbe na mimi inawezekana. Hata na watoto wangu kumbe inawezekana. Kama huyu kabadilika, kumbe na mwanangu na saa atabadilika. Mwimbaji mmoja akaimba, neno lako e Yesu linanipa uzima, nikifika nishaimba umeniponya. Neno lako, neno lako e. Naomba tusimame. Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba neno lako Yesu, neno lako,
Neno lako,
neno lako Yesu
linanipa uzima,
linanipa uzima,
nikifika kwake Yesu nitaimba.
Umeniponya. Neno lako, neno lako Yesu. Neno lako Yesu
Linanipa uzima, nikifika umeniponya.
Nikishikwa na shida, nikishikwa na shida,
Nikishikwa na shida,
nikichoka njiani,
nikichoka njiani,
Yesu unaniambia,
Yesu
uningoje, nikishikwa na
nikishikwa na
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana, imba na sisi.
Nikichoka njiani,
Yesu unaniambia,
Yesu unaniambia uningoje.
Nikishikwa na shida,
Nikishikwa na shida, nikishikwa na shida,
nikichoka njiani,
nikichoka njiani,
Yesu unaniambia,
Yesu unaniambia
ninapojaribiwa, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu ninaomba, Yesu inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Kuna wakati kwenye maisha michongoma inamea inakuwa mingi, miiba inamea kwenye maisha yetu. Kuna wakati maji yanakuwa ni mengi, jua linakuwa ni kali sana, mioyo yetu inakata tamaa, mioyo yetu inachoka, lakini neno lako Yesu linanipa uzima. Kuna wakati ninachoka, ninakosa raha ya maisha, ninasema ni heri nife, ni heri nisiwepo, ni heri nisingezaliwa. Matatizo yananiandama, changamoto ni nyingi, vita ni kali, upepo ni mwingi, lakini neno lako Yesu linanipa uzima. Kuna saa mbele yangu naona giza, naona shimo refu, na simba wameinua vinywa vyao ili wanimeze wanitafune. Kuna saa nuru inapotea, ninaona aibu iko mbele yangu, nakosa pa kushika, lakini neno lako Yesu linanipa uzima. Ninapokumbuka umeniambia utakuwa pamoja nami hata ukamilifu wa dahari, ninapata uzima. Ninapokumbuka uliniambia utakula vitu vya kufisha vitakudhuru, ninapata uzima. Ninapokumbuka ya kwamba ulisema kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa msaada wa Bwana nitaruka ukuta, ninapata uzima. Ninapokumbuka umesema ninayaweza mambo yote katika wewe unayenitia nguvu, ninapata uzima. Nafsi yangu, kwa nini umeinama ili hali kuna neno la Bwana? Moyo wangu, kwa nini umechoka ili hali kuna neno la Bwana? Maana yeye ulituma neno na kututoa katika maangamizo. Moyo wangu, kwa nini umechutama? Hautaki tena, hautafuti tena, haufanyi tena biashara, haulimi tena mazao. Moyo wangu, kwa nini umechoka? Inuka, inuka kwa neno la Bwana, inuka ukafanye biashara tena, ukafanye siasa tena, ukalime tena, ukagombee tena, ukafanye kazi ya Bwana tena. Nafsi yangu inuka, nafsi inuka. Ola ba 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 ba. Ola ma mo ka ko ka ka ka. Inuka. Yes, ele adora ba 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 ba. E mama mama. Hey, hey, hey. It is emergency. Naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae. Naomba ukae, naomba ukae. Akakas. Roba roba kokalo be be be. Kuna mtu Mungu amempa neema, Awasaidie ndugu zake, awasaidie, lakini amechoka. Matukio anayomfanyia ndugu zake, mambo anayomfanyia ndugu zake, amechoka kuwasaidia. Ameamua aachane nao, ameamua aachane nao. Amesema watajijua wenyewe, tangu sasa mimi sitaki kusikia habari zao. Hopakokaro sheletele tahaba yeme kakalo adele baba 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 baba. Roho wa Bwana, inua moyo wake, inua moyo wake, inua moyo wake, inua moyo wake. Ni wewe uliyemtenga awe msaada kwa ndugu zake, ni wewe uliyemweka. Moyo wake uinuke, moyo wake uinuke, moyo wake uinuke, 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 uinuke. Power! Sonama tetele babos. Yeah, ola yola baba. Yebele bantele bantele bantele. Ikakalebe bobasia. Hosanama, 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 Hosanama. Kila moyo uliolala, kila moyo uliolala, inuka, inuka. Kila nafsi iliyolala imekata tamaa, umewakatia tamaa ndugu zako, huo moyo uinuke sahi, uinuke sahi. Bwana amekutenga kwa ajili yao. Power! Usalaba. Baba yangu wa mbinguni, nipasa nishukuru, singelikuwa ni nisingelipata,
Singelikuwa ni wewe, nisingelipata, isingelikuwa, nisingepata. Baba yangu, yanipasa, isingelikuwa, isingepata wokovu, isingelikuwa, nisingepata, isingelikuwa ni wewe, ni wewe, isingelikuwa ni wewe, ni wewe
okakala bebos nisinge. Aliingia moyoni mwangu, aliingia moyoni mwangu,
mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu, bila Yesu,
Ayoyoyoyoyo olabakakalo talaba. Bila Yesu mimi esaluhakakala babo. Osi beleba beleba, funika macho yako. Mungu anataka atume neno kwa mtu. Usinamishe shingo yako. Kuna neno Mungu anataka alitume kwako saa hii. Kwa neno hilo utainuka. Oh, shele bele babu kakos. Funika tu macho yako, usinamishe shingo yako. Funika kufunika macho sio kuinamisha shingo. Naomba unipigie padi. Padi. Lesuna mo bula bante shikikaka. Boba luka kukakus. Yes. Beleba lukatele baba baba baba. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Ni ekakasi hotatala baba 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 baba. Kwa neno la Bwana, kwa nageuka na kuwa mwari wa moto. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana ninamkamata huyu, ninampandisha kwenye farasi mwepesi aendaye kwa kasi. Ikakataletatasi. Kwa neno la Bwana hataenda polepole, hataenda polepole. Ninamweka juu ya farasi mwepesi aendaye kwa kasi. Kwa neno la Bwana ninaamuru ya kwamba Kila kitu ambacho kitawekwa mbele yake kitajaa mafuta, kitajaa unono kwa neno la Bwana. Kila mkate utakaokuja kwenye meza yake utakuwa na mafuta kwa neno la Bwana. Namtoa kwenye jangwa, kwenye ukame, kwenye ukaufu, ninamuweka kwenye utomvu na ubichi kwa neno la Bwana. Ninaamuru ghala zake zijae nafaka na maziwa, zijae nafaka na maziwa kwa neno la Bwana. Atapata nguvu mpya, atapaa juu kama tai, atapaa, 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 atapaa. Yes! Hola, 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 hola. Hey, hey. Ninamhamisha kwa neno la Bwana, namtoa kwenye makolongo, nampandisha njia kuu kwa neno la Bwana. Hataombaomba, hatatangatanga, atakuwa na mahali pake. Yeah! Hosanna. Oh, na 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 na. Na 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 na. Bosaya. Na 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 na. Pelebeke kakos. Na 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 na. Oh na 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 na. Oh kakaya bas. Na na na. Oh. Hey, na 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 na. Bosia teletas. Na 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 na. Obala pele pantele babus. Yes. Kwa neno la Bwana. Amen. Ninaomba uandae sadaka yako kwa Bwana. Ijumaa tano tutapata muda wa kuomba zaidi. Jumatano. Lakini kesho karibu tujifunze neno la Mungu. Ninaomba uandae sadaka yako kwa Bwana. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Ikubali sadaka na dhabihu tunayokutolea. Bwana Yesu, ikubali sadaka na dhabihu tunayokutolea. Ikubali, ikubali. Uipokee sadaka ya mwanao. Ikubali katika jina la Yesu. Ipokee sadaka hii takatifu kutoka kwa watoto wako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba tusimame, mkaribishe mchungaji kwa ajili ya baraka. Kesho tuna ibada asubuhi saa 12. Jitahidi uwepo, tuna maombi muhimu sana. Lakini jioni tutakutana tena kwa ajili ya mafundisho. Jumatano tutakuwa tuna maombi.
Basi ndugu zangu, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutakapotoka tuenende kwa amani ya Bwana, tukaendelee kufurahia uwepo wa Mungu.
Karibuni kwa ajili ya sadaka.